Malalamiko haya yamekuja baada ya kupata matokeo mabaya ya mitihani waliyofanya ya kupata leseni za udaktari mwezi Machi mwaka huu, ambapo kati ya wanafunzi 640, wanafunzi 366 wamefeli, ambao ni sawa na asilimia 57.
Mida ya kufanya hiyo mtihani ni immediately post internship. Kwa malalamiko yanakuja ni kwamba wakati wa internship mtu anakuwa very busy kufanya kazi za kitabibu, yani clinicals. Muda wa kusoma theory unakuwa ni mchache kwa sababu the fact ni kwamba we are taking an intern kama clinician kwa sababu amesha gain theoretical knowledge, anakuja kwenye practical knowledge, ndo anatakiwa ai practice akiwa wapi? Akiwa internship. Kwa hivyo wale supervisors wanamuassess kupitia clinical knowledge, lakini akiwa ana relate na ile theoretical knowledge. Kwa akitoka pale sio kwamba amekuwa na muda mwingi wa kujisomea, ila amekuwa na muda mwingi wa kurelate alichokisoma previously kwa 5 years, lakini kwa clinical rotation junior and senior anakiunganisha na kile cha ambacho amekisoma kupitia internship. Katika hali ya kawaida kumuassess mtu ubora katika hizi kada ambazo ni professional cadres, unatakiwa uangalie vitu vingi. Knowledge yake ambayo inakuwa assessed akiwa vyuoni, clinical knowledge yake inakuwa assessed akiwa hospitalini, practical knowledge yake inaassessiwa akiwa hospitalini, na skills zake zinakuwa assessed akiwa internship. Kwa hivyo vyote kama supervisors wameshazi assess akiwa katika hayo mazingira yote, vinampa qualification ya ku move ahead kwenda step nyingine. Lakini anatokea baraza, anaandaa mtihani wenyewe una kizi vigezo vyao, yani ni syllabus ambao wanayo wao, of which haikuwepo, imepitizwa kisheria ni kweli, lakini haikuwepo. Alafu inakuja kumjudge huyu mwanafunzi ambaye ameshapitia hizo sehemu zote na akaqualify. Kwa
Hichi kitu kimekuwa kikisababisha madaktari kukaa nyumbani zaidi ya miezi 10 na kutokupata ajira. Hapo madaktari hawa tunakuwa hatuna ile hatuwezi kufanya ile practical side. Tunasema udaktari ni vitendo pia. Tunakuwa tufanye kazi hospitalini, tunasubiria tu mitihani ya kuandika. Kwa hiyo hata hii mitihani tunapofaulu huko mbeleni, ndani ya hii miezi 10 ambayo umemweka daktari nyumbani, anakuwa anashindwa hata akifaulu hataweza kufanya vile vitendo vizuri. Kwanza ningependekeza hii mitihani kurudishwa vyuoni ambako ndo madarasa yaliyopo kama alivyosema msajili, ili tuendelee kujisomea na kufundishwa darasani ili uwezo uendelee kuongezeka.
Chama cha Madaktari Tanzania kimetoa ufafanuzi kuhusu suala hilo kuwa linafanyika kwa msingi wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria iliyolianzisha Baraza la Madaktari MCT ya mwaka 2017, sheria namba 11, sheria imelipa mamlaka baraza kuendesha mitihani kwa watarajali na iko katika kanuni za wizara. Na hii ilikuja baada ya kuona kulikuwa na ongezeko la vyuo vinavyotoa shahada ya udaktari na quality ya wale madaktari walikuwa wanakuja haikuwa nzuri sana. Lakini vile vile tulikuwa tumeona kwamba kulikuwa na ongezeko la madaktari wengi ambao walikuwa wana train nje, na hiki ambacho kimetokea sisi kama chama hakijatustua sana. Kinatupa tu taarifa kwamba labda umakini wa madaktari hawa wakati wanafanya mafunzo yao haukuwa mzuri sana, na labda wakati wanafanya mtihani na hawakuwa na umakini wa kutosha. Kwa hiyo tunawaomba wazingatie tu, wawe makini na wahakikishe wanafanya hii mitihani wanafaulu. Na bahati nzuri sheria na kanuni zimetupa nafasi kwamba atafanya mtihani mara ya kwanza, atafanya mtihani mara ya pili na atafanya mtihani mara ya tatu. Hasa kifeli hizi zote kuna utaratibu mwingine ambao anatakiwa kufanya ambao umeainishwa vizuri kabisa katika kanuni na sheria ambayo inatuongoza.
Mitihani hii hufanyika mara mbili kwa kipindi cha miaka 5 kabla na baada ya kupata mafunzo ya utarajali, lengo ikiwa ni kuzalisha madaktari wenye ubora. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.